Naam, ni taarifa yake Louis Sumia kutoka mkoani Rukwa. Mtazamaji, tunaendelea na taarifa yetu ya habari na shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO mkoa wa Kilimanjaro limezindua mradi wa fursa za ajira kwa vijana kutoka wilaya Same, Moshi na Siha watakaofundishwa namna ya kusindika na kuongezea thamani mazao yao ya mboga mboga na matunda. Tupate taarifa zaidi.
Afisa uendelezaji wa biashara SIDO mkoa wa Kilimanjaro Alex Masenene amebainisha hayo wakati wa kikao cha kutambulisha mradi huo kwa wadau wa sekta ya kilimo na usindikaji mkoani humo uliofanyika mjini Moshi, ambapo amesema kwa sasa utaanza na vijana wapatao 180 ili wakawe walimu kwa wenzao.
Mradi wa mwaka huu tutahusisha vijana 180 ambao tunalenga kutoka wilaya ya Same, Siha pamoja na Moshi vijijini pamoja na manispaa. Lengo lilikuwa ni kuwafundisha vijana kuongeza thamani mazao kutokana na kilimo kama vile nyanya, mboga mboga, matunda, maembe, karanga na vitu kama hivyo, ili waweze kusindika, kuongeza thamani, kuviuza na waweze kujipatia ajira.
Afisa kilimo wa mkoa wa Kilimanjaro Simon Msoka amesema serikali katika mwaka huu wa fedha imetenga zaidi ya shilingi bilioni 1.5 ambazo zimetolewa na ufadhili wa JICA. Pia wamehamasisha halmashauri za mkoa huo kutenga fedha ambazo kwa pamoja zitatumika kuboresha miundombinu ya kilimo.
Kwa mfano, mwaka huu wa fedha tunaoendelea nao sasa hivi tulipata wafadhili JICA wametupa takriban shilingi bilioni 1,662,000 kwa ajili ya kujenga miundombinu ya umwagiliaji.
Chombo kimoja, mashine ya usindikaji, bei yake ni kubwa sana. Serikali iangalie uwezekano wa kuwapa ruzuku vijana kwa kupitia hizo mashine ili nguvu hii inayotumika hapa na SIDO isije ikapotea bure. Nadhani vijana wakifuata utaratibu huu, mwisho wa siku tutakuja kukuta vijana wetu wanachangia uchumi wa taifa letu, na wao maisha yao yatakuwa bora, na sisi tutaridhika, tutaona kwamba vijana wetu wamekuwa busy kuliko hali ilivyo sasa hivi, wanakaa vijiweni wanakunywa.
Mradi huo wa miaka 5 umefadhiliwa na shirika la maendeleo la Uholanzi SNV na kutekelezwa na shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO mkoa wa Kilimanjaro kwa lengo la kuwapa vijana ujuzi na fursa za ajira kwa kutumia rasilimali zao. Nikiripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe wa Channel 10.